Ya, ni Family TV Online. Mtangazaji wako kwa siku ya leo ni Wadunge, nyuma ya kamera aliyoko ni Mr. D pamoja na Simon Tiger. Ya, kwa siku ya leo nipo Kansas City, Missouri na nimekutana na brother hapa, atajitambulisha mwenyewe kabla ya kuanza. Vipi bro?
Ah, shwari.
Kwema?
Ah, ududu.
Vipi lakini mambo mengine yakoje?
Ah, ududu sana.
Vipi, ungetaka kujitambulisha huko majina, unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa BIC ROUGE_NIPO SINGLE Loma Wasoga Ududu Lukuga.
Ah, mbona jina kubwa sana na kwa nini uitwe hilo lote jina? Ndio jina ambalo ulipewa na wazazi au?
Hayo ni majina yangu peke yangu niliyojipa mimi mwenyewe.
Na kwa nini ujipashia majina mwenyewe?
Hayo majina yanatokana na tukio na maeneo.
Tukio gani na maeneo gani? Hapa Kansas City ambako naishi ndo kuna fanana majina kama na hayo ama?
Kuna moja majina kati ya hayo majina ambayo nimetaja imetokana na hapa Marekani na ingine inatokana ambapo
Yeah. Ama ujana ndo umetumia sana.
Hivi bado kijana, si unajua ujana tena, hata wazee wana majina yao ambayo hawakupewa na wazazi.
Uko ready kabisa kwa hayo bora kuzungumza?
Yeah, kwa sahihi.
Okay. Sasa wewe ni msanii?
Msanii?
Yeah. Maana msanii sometimes ndo huwaga anabadili jina. Sasa wewe unabadili jina kwa nini? Na jina lako kamili ambalo ulipewa na wazazi ni jina gani?
Ukiongelea msanii, msanii ni mtu wa aina gani labda kwa sababu si mwimbaji.
Mwimbaji, Mwigizaji.
Yeah, na mimi naimbaga.
Unaimbaga?
Yeah.
Hii ni maajabu. Unaimbaga?
Yeah, naimbaga.
Ushafanya ngoma gani na msanii wa hapa USA?
Ah, mi sina mazoea ya kufanya collab na wasanii wengine na sijawahi tupa ngoma yangu YouTube, Instagram. Zipo ndani tu. Lakini nikiamua kuachia au mnaowaita wasanii naweza nikawazima.
Oh.
Yeah.
Okay, tulikuwa tunataka tufahamu BIC ROUGE ni mtu aina gani kwa jamii?
Mcha Mungu, pole wa watu.
Cha Mungu, mpenda watu, Mr.
Mimi mpenda watu.
Ududu.
Mr. Ududu
Lakini una majina mengi bro.
sana.
Sasa jina lako kamili ambalo ulipewa na wazazi ni jina gani?
Ah, jina langu kamili naitwa Feruzi Selemani.
Feruz Selman.
Yeah.
Sasa BIC ROUGE, Fraper nani, Ududu, yani ni mambo ya ujana.
Ah, si unajua tena ujana mwingi.
Vipi, umeshaoa?
Hapana.
Na kwa nini hujaoa kijana?
Si unajua kuoa ni uamuzi. Yeah, sijaamua.
Hujaamua. Kwa nini?
Sababu sijapenda tu, sijajua sababu ya kuoa sasa hivi. Mpaka nijue sababu.
Miaka inaenda bro.
Miaka inaendaga wapi?
Umezeeka.
Mwanaume hazeeki maini.
Angalau kwanza ndevu.
Ah, ndevu ni umbile tu.
Ah, hapana, watu wanaangalia ndevu kwa sasa hivi.
Sasa hivi acha kuishi kwa sababu ya watu wanaangalia. Ishi kwa ajili yako peke yako, unaangalia nini? Yeah.
Okay, tutarajie ndoa lini ama?
Kuhusu ndoa sahau, lakini kwa sababu bado mwaka ndio umeanza, mniombee iwe na mwisho mwema.
Sasa tusahau kwa nini? Upo kwenye mahusiano au upo kwenye mahusiano?
Kuhusu mahusiano acha nicheke kwa kidogo.
Yeah.
Ah, sipo kwenye mahusiano.
Na kwa nini kijana kama na upo sipo kwenye mahusiano?
Ni swala la maamuzi. Yeah.
Yaani kila kitu kwako ni maamuzi.
Ni maamuzi.
Kwa kwenye mahusiano ni maamuzi.
Ni maamuzi.
Kwa kuoa ni maamuzi.
Ya, nikitaka kuwa kwenye mahusiano hata leo ninaweza nikaingia kwenye mahusiano, lakini nimeamua tu kutokuwa kwenye mahusiano.
Yaani
Inawezekana nikawa kwenye mahusiano ambayo sijui yanahusiana na nini. Sipo kwenye mahusiano, ndio kifupi.
Da, sasa hiyo ndoa yako tutaitarajia lini?
Nafikiri nilikuwa nishajibu, acha tena nikujibu kwa sababu umeniuliza.
Mimi napenda ndoa kwako kwa maana naona kama miaka imeshaenda.
Sio mbaya mdogo wangu kutaka mimi kakako niwe kwenye ndoa, lakini bado sana,
Na kwa nini useme bado sana?
kwa sababu unajua swala la ndoa ni swala ambalo unatakiwa kwanza we mwenyewe kwanza uamue, kuingia kwenye ndoa na umshirikishe Mungu. Nafikiri labda Mungu hajasema na mimi kuingia kwenye ndoa.
Unasali?
Ya, ninasali.
Unapata una kitengo gani ni kanisani?
Hapana, mimi ni muumini kawaida.
Upo hauna pasta?
Mapasta Wapo.
Sasa na wewe hauwezi ukataka kuwa pasta?
Hapana, siwezi taka ya hivyo.
Kwani?
Sipendagi mambo ya macheo macheo ama kifupi, mimi sina karama kama hiyo au kipaji ya cha kuwa pasta au mhubiri. Si.
Oh, turudi kwenye ndoa. Hutaki kwenda uamuzi wako haujatamani kwenda kwenye ndoa zaidi, inafuatana na nini? Ama ni hiki cha mahari ama vipi? Yani nashindwa kuelewa. Hutaki kujipelekesha sana kwenye ndoa, sijui tatizo inafuatana na nini sasa wewe kuto kujipeleka kwenye ndoa zaidi.
Unajua swala la ndoa lina mambo mengi na
Yaani ushaingia kwenye ndoa ukajua kama ni mambo, kuna mambo mengi ama?
No, mimi sijawahi kuingia kwenye ndoa, lakini
Sasa ulijuaje kama kwenye ndoa kuna mambo mengi?
kuna wapo waliopo kwenye ndoa ya tunawaona kwenye ndoa. Sasa mengi tunayaona wanayapitia kwenye ndoa. Yeah.
Kwa hiyo hayo ndo anakufanya wewe usiendelee ama usioe.
Ya, mimi naweza kuwa na sababu zangu za msingi ambazo zinaweza zikasababisha kwamba nisiingie kwenye ndoa, kwa sababu kuna waliopo kwenye ndoa na tena wanatoka kwenye ndoa, lakini hii haiwezi kuwa sababu kwangu, ila ni vile kwamba moyo haujataka sawa, na namshirikisha Mungu, lakini sijaona mwanga, unaona, au sijaona nuru kwa ajili ya kuingia kwenye ndoa, bado naona giza mpaka nitakapopata nuru ya kuingia kwenye ndoa, ndo naingia kwenye ndoa.
Vipi, unaweza kuwashauriaje watu ambao wapo kwenye ndoa kwa sasa hivi?
Wakazana, yeah, wapambane sana ili wadumishe ndoa zao.
Wakazani? Okay, before kabla hujakuwa single, ulikuwa kwenye mahusiano?
Ya, mi nakuwa kwenye mahusiano muda wowote, sema hivi tu ndo siku chache hizi nimeamua kuwa single.
Okay, na faida gani ambayo uliipataga kwenye hayo mahusiano ambayo uliachanaga nayo hadi kwa sasa hivi ukawa single? Faida gani ambayo uliipataga ama hasara gani ambayo uliipataga?
Faida ambayo ukiwa kwenye mahusiano ni mizagamuo.
Kuharibu watoto au
Hapana, sio kuharibu.
ya, nini?
Si tunafaidi wote, wote tunafaidi.
Au faidi ndoa, unafaidi mzagamo.
Mizagamuo, hata ndoa ni mizagamuo, mengine ya watoto nini, inakuwa ya baadaye, lakini inakuwa mizagamuo. Hivi vyote vya kuoa, eti nioe, hakuna anayeoa kwa sababu ya kitu kingine, inakuwa ile mizagamuo. Sasa kama bado unapata ku mizagamuo, sasa kuoa ya nini?
Kijana uko noma sana. Na okay, na hasara gani ambayo ulipataga mpaka ikakupelekea wewe hadi kwa sasa hivi unaogopa hata kuingia hata kwenye mahusiano?
Siogopi, lakini sitaki ile simu nyingi kila saa unapigiwa masimu, uko wapi nini hapa.
Hautaki kuulizwa ama una save money kwanza ili nani upate kipato cha mahari ili uoe?
Sitaki kuulizwa sasa hivi, sitaki. Hapana, piga tu kazi kwa sababu nipate hela nifanye mambo mengine, lakini sio kwa sababu ya kuoa sasa hivi, hapana. Na mambo mengi ya kufanya tofauti na ya ndoa.
Lakini kuna tetesi ambazo nimezisikia kuwa kuna kwamba simu umeacha mke Afrika, ni kweli ama ndo una save money ili uanze kushindikizia mtoto?
Hapana, hao waliokuambia au hizo tetezi hazina uhakika. Uhakika upate kwangu.
Okay, so unaweza kaniambiaje kwa sababu so kweli na wakati marafiki zako wa karibu ndo wameniambia.
Uhakika ni kwamba hapana, sio kweli, sio kweli. Si marafiki tu, utani, inawezekana ni utani, lakini waamini na kinachotoka mdomoni mwao.
Ah. Aha. Poa. Vipi sasa, kuna swali ambayo naweza nikapenda nikuulize. Vipi unaona hiki ambacho kimekuja na wazazi wetu cha mahari kupanda zaidi kwenye kuoa, hela zinakuwa nyingi sana, unaweza ukaliongeleaje?
Hilo swala ni la wazazi, lakini kwa sababu umeniuliza inabidi mimi
Ya wewe kama vile kijana ambao bado unatamani kesho kesho kutwa uje uoe na wewe.
wao ndo wazazi na wao ndo wenye maamuzi. Kila wanachokifanya wao, mi naona kipo sawa.
Kipo sawa.
Ya, kipo sawa kwa sababu wao wenyewe wameshakaa chini na wakaona kwamba walilete kwetu.
Kwa hiyo walijadiliana wao kama wazazi, wakaona kama lipo sawa. Hii niseme kile wanachoona kwamba kipo sawa kiende hivyo. Mimi sina uamuzi na sidhani kama nitawashauri nini kitawageuza.
Ama upingamizi wote. Sasa ukienda kuchukua mtoto wa watu ambao wanakuambia uweke mfano 50,000 za dolari, unaweza upo tayari?
Sina. Unajua swala la kuoa aliishagi, especially sisi Wabembe. Unaona? Ya kuoa, yani kuweka mahari ni kumthaminisha ule mwanamke na familia yake na jamii inayomzunguka. Hata niweke 1,000 na tunazaa watoto wawili, watatu hadi watano, lazima tena nitataka kwamba niende niongeze zingine kwa sababu ya nini?
Ndio.
Ya kumthaminisha ule mwanamke. Ya, kwa hiyo kuoa ishagi. Kwa hiyo kifupi ni wazazi wetu wanatakiwa tu kuangalia kwamba ile kidogo ambacho atakuja kupewa anapokea. Ya, kuoa ishagi. Hata hii 25 ngapi wanayochukua, kuna muda wanatamani tena waje waongezwe zingine. Pesa hazishagi kitamu hizi.
Sawa, hivi unaweza ukashauriaje kwanza vijana wote wa USA
Watulie.
watulie?
Ya,
Kwa nini hawatulii?
ya vijana tutulie.
Hawatulii.
Ya.
Vijana tutulie, vijana watulie.
Na mimi ni kijana, ndio maana nasema tutulie.
Bro, umezeeka.
Kuzeeka ndevu ndo kuzeeka.
Ndevu hizo bwana. Yeah.
Unajua ndevu zina madini ya na madini mengi.
Madini gani?
Unajua hata watu wa zamani wakina Musa, Suleiman hawakuwa wanatoa ndevu.
Ya fedha?
Ndevu mna siri kubwa sana, ndio maana vijana wengi tunakufa.
Kwa sababu kukosa ndevu au kwa sababu kukosa ndevu au?
Hiyo sio sababu, lakini ndevu na nywele za binadamu au za mtoto wa kiume zina siri kubwa sana. Kiingia hivyo tutaandika, yani tutakuwa tunaanza kuandika mambo ambayo yashaandikwa.
Kwa hiyo kuna vitabu vingi ambavyo ushasoma.
Mimi nina vitu vingi kichwani. Mwanaume hatakiwi kutoa ndevu,
Okay, unaweza kaambiaje wale ambao wanatoaga ndevu?
wasitoe ndevu, wasitoe ndevu,
Kwa nini?
kwa sababu ndevu iko na puissance za mingi, iko na power kubwa sana.
Yeah.
Hata nywele punguza tu kidogo, usitoe nywele zote, kwa sababu unapotoa ndevu unapunguza vitu mwilini. Wewe mwana, kama mtoto wa kiume usitoe ndevu.
Kama vitu gani ambavyo unapunguza?
Kwanza, cha kwanza unapunguza sifa za wanaume na yani unapunguza vitu ambavyo nguvu za ambazo umekuja unapewa na Mungu kama power ambazo umekuja unapewa na Mungu ndani yako. Ndevu ina siri kubwa sana ambavyo mimi nikifunguka hapo nitaonekana kama nakufuru, lakini ni vitu ambavyo tunaweza tukaongelea tofauti hivi na media.
Hivi kwa nini madada wengi waga wanakupenda sana, waga wanakushobokea na wakufuatana nini?
Inatokana na wao, mimi siwezi kuwa na majibu sahihi. Najua mtu akikupenda
Tuambie sasa ambacho unacho wewe sasa ambacho kinawafanya wao waanze kusogelea sana.
kwanza, na hofu ya Mungu na nakuwa
Naona kijana mambo yako yote unashindikiza kwa Mungu.
sana nakuwa nashirikisha.
Unasali kanisa gani ambayo unasali?
Mimi kanisa ni mimi mwenyewe kwanza. Yeah, kanisa ni mimi mwenyewe, lakini eti kanisa ya mtu fulani au jina fulani, no. Kanisa ni mimi mwenyewe, matendo yangu mwenyewe ndo kanisa yangu. Mimi siingiagi kanisa ya fulani ya fulani, kanisa ni mimi.
Okay. Twende sasa kwenye swali lile ambalo tulikuwa la madada.
Cha kwanza madada wananipenda kwa sababu mimi nina hofu ya Mungu na ninakuwa na mapenzi ya dhati. Ya, mimi nikipenda mwanamke mmoja lazima atosheke kuwa na mimi na enjoy na ajiulize kwa nini hakuwahi kunijua mimi BIC ROUGE. Ndio kitu ambacho ni hatari sana.
Unahuzunika?
Nahuzunika sana kwa wadada ambao hawajapata nafasi ya kuwa na mimi.
Okay, unaweza kuwashauriaje ama unaweza kuwaambiaje?
Bado jimbo lipo wazi.
Okay, mimi siwezi kuwa na mengi. Kama una lingine la kuzungumza mbele ya media, basi naweza nikakuruhusu.
Seme tu vijana wenzangu tutulie, hii ni nchi ya kigeni. Ya, tuishi kwa kutulia, pige kazi, tupate hela, tufanye vitu vya maana, lakini tusije tukafanya ulimbukeni ambao utakuja kutuingiza matatizo. Maisha yani matamu, ndugu zangu, tusije tukaharibu maisha yetu kwa sababu ya vitu vya masifa ambayo haitokuletea faida yoyote. Fanya kitu ambacho kitakusaidia wewe na familia yako. Familia yako bado inakuhitaji. Usije ukafanya vitu ambavyo vitakuingiza kwenye hasara na familia yako. Kwa hiyo ndo kitu ningetaka niongee na nyinyi leo na hadi kesho, kwa sababu itakaa ndani yenu na itawafanya kwamba itawasaidia leo na kesho. Yeah.
Okay, nitataka kusema kuwa hii ni Family TV Online. Usikose kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu.